Tatizo la mafuta limeanza muda kidogo kuanza kusumbua ndani ya wiki mbili tatu hivi, lakini sasa kwa leo limezidi. Tulikuwa tumezoea kwamba mafuta hapa yasipokuwepo kuna sheli mbili zilikuwa zinauza hizo, yani pote paishi mafuta, lakini sheli mbili zilikuwa zinauza na zenyewe zimeishiwa mafuta. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana, ndio maana naona vifaa ni vingi hapa, magari ni mengi, boda boda, bajaji. Kwa hiyo ni usumbufu kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalie kama mafuta yapo basi wapandishe huko, watu walete mafuta, wanajua kwamba wenye sheli watauza, kwa hivyo hivyo watatuuzia, wakishapandishiwa na wenyewe watapandisha huko.
Nafikiri kwamba wameficha mafuta ili wa tarehe 1 kuanzia tarehe 5, yani Jumatano ya mwezi ya mwanzo wa mwezi huwa mafuta yanapanda au yanashuka. Nafikiri kesho mafuta yatapanda, na ndio maana unaona sheli zingine haziuzi mafuta.
Tatizo kubwa huko kwetu Manyara ni swala la kutokuwepo kwa mafuta kwa muda mrefu. Sasa hivi tunapata shida, tunakuwa katika foleni kama mnavyoona. Mimi nilikuwa naishauri serikali yetu ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu ni msikivu sana. Nilikuwa ninamuomba afanye juhudi ya kutusaidia hasa watu wanaotumia vyombo vya moto, kwa sababu mafuta yakishakuwa changamoto pia na vijana wanashindwa kufanya kazi. Hapa vijana hapa sheli wanaweza kukata kwa masaa 2 wakiwa foleni, eti ni sheli moja tu ina mafuta. Kukaa dakika 10 mahali ni tayari nimeshaathirika kwa sababu sifanyi kazi. Yaani kitendo cha kutokuwa na mafuta ndani ya dakika 10 inaniathiri mimi na familia yangu.
Waangalie namna wanaweza kufanya ili foleni sio kubwa hivi. Wahusika huko. Hakuna mafuta. Mimi nimetoka huko kote nimekosa tukapata hapa. Nimeona labda wiki iliyopita nao mafuta yalikuwa ya shida, leo naona ni shida zaidi maana foleni ni kubwa.
Tumeshindwa kuelewa hii mzozo wa mafuta shida ni nini sasa. Hii serikali yetu hebu iangalie, maana wengine tumekuja kuanzia saa 4, saa hizi ni saa 8, hii inaenda braza saa 10. 10 dakika 15. Kuanzia saa 4 tuko hapa. Mafuta ndo haya, foleni mpaka kule. Viko vingi vituo vya mafuta. Lakini ndo kama hivi unavyoona foleni leo. Na hatuelewi sasa hapa mjini mafuta kwetu yapo hamna, na ni mji mkubwa huu, sasa sijui shida ni nini.
Ni kweli tuna shida ya mafuta, na hasa wafanyabiashara walioko kwenye mji wangu wanalalamikia kwenye depot ambazo wanachukulia mafuta. Wanalalamikia hasa kwenye depot ya Meru, GBP na Lake kwamba wengine wana mikataba nao lakini wanakuwa hawauzii mafuta kwa wakati. Mathalan, kituo tulichopo hapa leo cha PM, gari lao liko Meru, depot ya Dar es Salaam, wiki ya pili hawajapakia mafuta. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa tunayokutana nayo. Lakini wafanyabiashara wa mji wa Babati si kwamba wanataka kuzuia mafuta au wameweka mafuta chini, hapana. Mafuta walionayo wanayauza, na ndio maana unaona pia serikali inafuatilia kwa karibu. Nimekuwa ni mfuatiliaji wa hizi stock mara kwa mara. Kila wiki lazima nifunge stock kila wakati. Na hasa wakati huu ambao kuna shida, kila siku nachukua stock. Kinachokuja ni wasiwasi wa watu na kupenda kujaza mafuta kabla ya Jumatano ya mwisho wa mwezi. Ndio maana unaona pia foleni. Watu wana wasiwasi kwamba pengine kesho yataisha, anakuwa na tabia ya kujaza mafuta mengi kwenye ile Jumanne ya kuamkia Jumatano. Lakini si kwamba watu wanapenda kuficha mafuta.